Ikiisha ni wapagani. Idara ya vijana imeumia sana kwa kuwa na master guides ambao hawajaongoka. Idara ya vijana imeumia sana kwa kuwa na viongozi ambao hawamchi Mungu kweli kweli. Kwaya zetu tunashughulika na muziki kwa sababu baadhi ya waalimu wa kwaya zetu hawajaongoka. Na ukiuliza ni kwa nini, sasa ilikuwa inakufa, huyu ndiye ameiokoa, lakini mbona ana mke mwingine? Tutamwombea ombea tu mchungaji. Unajua sasa huyu ndiye aliyebaki peke yake. Sasa huyu naye tukimshughulikia kwaya itakufa tena. Wacha ife. Wacha ife ili wanakwaya waende mbinguni. Maana wanaweza wakaimba vizuri hapa duniani, alafu malango ya mbinguni wasiyaone, wakawa ni kibao cha kuelekeza kanisa ambacho chenyewe hakijawahi kufika kanisani. Kinakwambia kanisa la Mbeya Kati mita 500, chenyewe kiko hapo hapo, hakijawahi kufika huko. Wanakwaya wanatuambia toa zaka kwa uaminifu, hawatoi. Ni kakibao kanatuelekeza tu. Mudumu kwenye maombi, someni kesha, hata lesoni hana. Ni kakibao tu kakutuelekeza. Tukatae kina Esau kwenye makanisa yetu. Tuige hekima ya Yakobo, tusichanganye vijana wetu na kina Esau, hata kama ni ndugu zetu wa damu. Undugu utaendelea huko, tutakula vizuri, tutafurahiana, lakini katika mivuto ambayo itawainua vijana wetu kwenda juu, tuwachanganye vijana wetu na wale tu wanaomcha Mungu kweli kweli. Lakini huyu Yakobo alikataa mali. Hizi mali hizi, kuna miaka wazee wa kanisa walikuwa wanachaguliwa kwa uwezo wao wa kulijua neno la Mungu. Wazee wa kanisa wanafundisha, wazee wa kanisa wanahubiri. Watu tunaopaswa kuweka vijana wetu mikononi mwao ni Waadventista wa siku saba, sio Waadventista wa siku ya saba. Ibada ikiisha ni wapagani. Idara ya vijana imeumia sana kwa kuwa na master guides ambao hawajaongoka. Idara ya vijana imeumia sana kwa kuwa na viongozi ambao hawamchi Mungu kweli kweli. Kwaya zetu tunashughulika na muziki kwa sababu baadhi ya waalimu wa kwaya zetu hawajaongoka. Na ukiuliza ni kwa nini, sasa ilikuwa inakufa, huyu ndiye ameiokoa, lakini mbona ana mke mwingine? Tutamwombea ombea tu mchungaji. Tutamwombea. Unajua sasa huyu ndiye aliyebaki peke yake. Sasa huyu naye tukimshughulikia kwaya itakufa tena. Wacha ife. Wacha ife ili wanakwaya waende mbinguni. Maana wanaweza wakaimba vizuri hapa duniani, alafu malango ya mbinguni wasiyaone, wakawa ni kibao cha kuelekeza kanisa ambacho chenyewe hakijawahi kufika kanisani. Kinakwambia kanisa la Mbeya Kati mita 500, chenyewe kiko hapo hapo, hakijawahi kufika huko. Wanakwaya wanatuambia toa zaka kwa uaminifu, hawatoi. Ni kakibao kanatuelekeza tu. Mudumu kwenye maombi, someni kesha, hata lesoni hana. Ni kakibao tu kakutuelekeza. Tukatae kina Esau kwenye makanisa yetu. Tuige hekima ya Yakobo, tusichanganye vijana wetu na kina Esau, hata kama ni ndugu zetu wa damu. Undugu utaendelea huko, tutakula vizuri, tutafurahiana, lakini katika mivuto ambayo itawainua vijana wetu kwenda juu, tuwachanganye vijana wetu na wale tu wanaomcha Mungu kweli kweli. Lakini huyu Yakobo alikataa mali. Hizi mali hizi, kuna miaka wazee wa kanisa walikuwa wanachaguliwa kwa uwezo wao wa kulijua neno la Mungu. Wazee wa kanisa wanafundisha, wazee wa kanisa wanahubiri.